This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta neno ambayo ni kuhusu misingi ama misingi ya maombi ya imani. Misingi ya maombi ya imani. Tunapozungumza mambo ya imani, tunazungumza kuhusu neema ambayo Mungu amepea kanisa kama njia ya kupokea kutoka kwa Mungu yote yote ambayo Mungu amekusudia kuwapea wanadamu. Najua imani katika Wahibrania 11 inasema ni uhakikisho wa mambo ambayo hayajaonekana, lakini nataka nizidishe kupitia hapo niseme imani ni neema, ni grace ya Mungu ambayo inakuwa released kwa wanadamu ili waweze kupokea what is rightly theirs kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Imani ni point ya transaction, ni point ya spiritual transaction rather. Katikati ya ulimwengu wa kiasili na ulimwengu wa kiroho. Mambo ambayo Mungu ametuambilia na ametuahidia yanakuwa yetu kupitia imani. Hallelujah. Imani ina nguvu za kiroho za kuweza kuchange hali katika dunia hii. Hata kama katika dunia hii wametoa kauli, wamedecide mambo fulani, imani inaweza kugeuza. Hallelujah. Shadrach, Meshach na Abednego kwa imani yao, ingawaje kulikuwa kumekatwa kauli ya kwamba wataungua kwa moto, lakini kwa imani yao na Mungu hawangeweza kuungua na moto. Esther, ingawaje kulikuwa kumekatwa kauli katika hii dunia ya kwamba Wahibrania wote watauawa, ingawaje kulikuwa kumeandikika katika sheria za nchi ile ya kwamba mtu hawezi ingia mbele ya mfalme, lakini kwa maombi ya imani. Hallelujah. Kama kuna mtu wa Mungu akisema better amen. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu wa Mungu amekuja kwa maombi, anatakiwa kusema better amen. Because katika maombi hauwezi pokea kama haujui principles za maombi, za imani. Hallelujah. Because katika maombi ndipo tunaingia katika hiyo divine transaction za kiroho. Katika maombi hapo ndipo tunaingia katika barabara ile inatupeleka mbele ya kiti cha enzi na kupokea what is rightly ours. Nilikuwa naongea mambo ya Esther, ya kwamba hata kama kulikuwa kumetolewa sheria hawezi ingia, lakini baada ya maombi ya imani, haleluya, mambo yakatendeka. Kanisa katika Mitume 12, kanisa lilikuwa linaomba wakati ambapo Herode alikuwa amekata kauli kuua mtumishi wa Mungu Simon Peter, na anamfungia, anamwekea askari upande wa kulia na wa kushoto, anafunga mguu wake na nyororo na mikono yake na nyororo, alafu anamfungia nyumba yenye milango minne. Na Biblia inasema mwisho kabisa kulikuwa na mlango yule mkubwa, na kila mlango ulikuwa na askari amejihami kweli kweli. Lakini Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 12, kanisa lilikuwa linamuombea. Hayo ni maombi ya imani. Kanisa lilikuwa linamuombea. Hiyo imani ikapenya katika nguvu za dunia hii, katika prison za dunia hii, katika ufalme wa dunia hii, ukaufrustrate, ikawa bure kabisa, wakawachwa na maaskari yao, lakini maombi akatoa mtu wa Mungu. Kesho walipoamuka, Milango yao ilikuwa imefungwa, lakini hakuna mtu yule ambaye walitaka kuua. Nataka kuwajulisha kwamba hiyo ni nguvu ya maombi ya imani. Huwa inapenya na kuharibu kanuni za dunia na kufrustrate mipango ya wanadamu ambayo imepangwa kinyume na watu wa Mungu. Kupitia ombi la imani una frustrate mapepo, una frustrate njia zao, unaharibu mipango yao. Na kanisa lilikuwa wapi? Nyumbani linaomba. Na katika gereza nguvu za Mungu zinafanya kazi. Praise the name of the Lord. So we really need to be founded on faith. Yakobo 5 na mstari wa 15. Yakobo 5 na mstari wa 15. James, Yakobo 5 na mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ai, this is great. Ombi la imani, ati hata kama yule mgonjwa amefanya dhambi itamuokoa. Yaani linapenya mpaka condemnation ya dhambi inakosa kuwa na nguvu yake. Kitu kimoja ambacho shetani hujaribu kutufunga nacho ni katika kila jaribu unapitia ama shida unapitia, ana increase capacity ya dhambi. Yaani katika kila jambo ambalo linakusumbua utakuta kuna nguvu za dhambi ambazo zinapingana na wewe. Kuna dhambi mahali fulani ilitendeka so that you be in a position that you don't want to be. There must be somebody somewhere ambaye alitumiwa na shetani kuweka fitina, kuweka wivu, kukunyang'anya. Kuna mtu pahali fulani alitumiwa na shetani kucreate atmosphere ya kipepo ili ilete shida ile ambayo umepitia. Lakini listen very carefully vile Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba ombi la imani ambalo umekuwa ukiomba hapa Mizpah, sababu hawezi kuomba Mizpah bila imani. Haleluya. Ukitoka nyumbani ni imani ilikuleta hapa. Ulikuwa na matumaini ya kwamba ninaenda kwa nyumba ya maombi kuomba. Hiyo ni imani. Haleluya. Otherwise haungekuwa hapa. Na mtu asikuambia hauna imani. Wewe uko na imani. Na imani yako sio sasa, sichochei imani yako mimi. Ukiwa nyumbani saa ile ulisema ya kwamba nitaenda maombi. Ulienda, ulikuja kwa imani. Praise the name of the Lord. Nataka kukuambia hiyo maombi yako ya imani, kama kuna nguvu za dhambi, pengine shetani alitumia mtu fulani ili akupokonye haki yako, ili aharibu misingi ya maisha yako. Leo nakuja kukuambia ombi lako lina nguvu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ugonjwa tu sio ugonjwa ule wa kimwili, ni udhaifu. Nataka uchukue ni udhaifu. Hiyo neno la ugonjwa tulichange na mambo mengi, ni udhaifu such that kuna mambo hauwezi kuyatenda sababu kuna mahali shetani alisimama, kama ile watu wa kwetu wasema githuke, akasimama mbele yako akasema hii haitakuwa sawa, hii mambo haitakuwa sawa. Ukajipata huko katika udhaifu wa kuattain mambo fulani katika maisha yako. And that's why you are in prayer. Maombi yako yana nguvu na uwezo wa kuharibu hiyo nguvu ya shetani. Haleluya. Na lazima Bwana atakuinua. Lazima Bwana atakuinua. Haleluya. Praise the name of the Lord. One more thing you need to understand, uelewe ni ya kwamba unapoingia kwenye maombi ni kusarenda, unasarenda kwa Mungu ili Mungu achukue maisha yako. Haleluya. Ili Mungu achukue nafasi yake ili aweze kutimiza ahadi zake zote ambazo ametuahidia. Haleluya. Katika kila opposition ya shetani ama mapigo ya shetani, kuna ahadi ya Mungu ambayo ni ya kukukomboa. Kuna promise ya Mungu in whatever you are going through. In whatever you are going through. Hallelujah. There is a promise of God somewhere katika neno lake takatifu na katika utakatifu wake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You need to understand nguvu ya maombi inapenya mpaka mahali shetani ameteka nyara. Hiyo neno la mgonjwa inasimamia mahali ambapo shetani ameteka nyara na kutawala katika maisha ya mtu fulani mpaka huyo mtu anakuwa hana uwezo. You know when you are sick, sijui kama umeshakuwa sick, ile physical sickness, ile ugonjwa, yani unasikia ni there is nothing you can do. Mpaka mwingine afika mahali anangojea tu kukufa. Yani unaweza gongwa na ugonjwa, you become so helpless. Sasa hiyo unasikia uko so helpless, mapepo ndio yamejiinua. Sasa hiyo ndio yanajigamba. Kile kitu uweza hayo mapepo ni maombi ya imani ya mtu ana imani kama wewe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Zaburi, ili niseme mambo mawili, misingi miwili. Zaburi 89 verse 14. Zaburi 89, 89 na mstari wa 14. Today wale wako hapa Mizpah na wale ambao wananisikiza popote pale wananisikiza, nataka kuwahakikishia katika jina la Yesu ya kwamba sisi tuko mbele ya mapepo. Najua hiyo Kiswahili, sisi tuko mbele yao. Hao walikuja wakatukuta already Yesu ametuokoa. Biblia inasema hivi, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, fadhili na kweli zimo mbele za uso wako. Haleluya. Wale wanaelewa Kiingereza, tusome Kiingereza. 8, hiyo Zaburi 89:14. 89:14. Biblia inasema ya kwamba righteousness and justice are the foundation of your throne. Love and faithfulness go before you. Daudi alikuwa amejua siri kubwa sana. Hallelujah. Ya kwamba righteousness ya Mungu na haki ya Mungu ndio msingi wa kiti cha enzi. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba msingi mmoja ambao ni msingi wa imani yetu unatokana na the righteousness of God. Hallelujah. Tufunguliwe Kiswahili sababu naongea Kiswahili, nina Kiingereza hapa. Praise the name of the Lord. Haki ya Mungu ambayo inafanya kazi katika maisha yako, hiyo ndio ambayo ina kugarantii wewe kama mtu wa Mungu kupokea chochote ambacho unachohitaji mbele ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tunapoongea mambo ya haki ya Mungu na hukumu ya Mungu, tunaongea mambo ambayo ni muhimu sana kila mtu wa Mungu kuyajua, kila muombezi kuyajua. Tunaongea mambo ambayo ni muhimu sana sana kila mtu kuyajua. Tunaanza na haki, ndiyo righteousness. Hii righteousness ama hii haki tuliipokea tulipomwamini Yesu Kristo. Hiki ni kipawa cha Mungu ambayo pia ni nature ya Mungu mwenyewe. Yeye ni Mungu mwenye haki na uungu wake ndio umebeba haki yetu. Hii si kitu ambacho Tunamlilia Mungu tuwe nacho. Hapana. Kitabu cha Warumi 5:18 inasema juu ya haki ya mtu mmoja, naye huyu ndiyo Yesu, tukapokea justification yetu. Tusome. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa kuwa haki yenye uzima. Kwa tendo la mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, sisi wote tukapokea hiyo haki ya Mungu. Haleluya. Warumi 4 mstari wa 3 inatuonyesha kwamba kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, basi inasema hivi, maana maandiko yasemaje? Abraham alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Hii haki ndiyo righteousness ambayo inatafsiriwa na Kiswahili kuwa haki. Kwa hivyo nita interchange yote mbili ili kila mtu aweze kuelewa ya kwamba Ibrahim kwa kumwamini Mungu akafanyika kuwa haki, na sisi kwa kumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, praise the name of the Lord, tumefanyika, tumeattain haki ya Mungu. Na Warumi 3 mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba Warumi 3 na mstari wa 22 ya kwamba ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Sisi tunapokea hiyo haki ya Mungu tunapomwamini Mungu. Tunapomwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, basi tunapokea hiyo righteousness of God. Hallelujah. Kwa hivyo hii si kitu ambayo tunamlilia Mungu tuwe nayo. Tunapomwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, tunapokea hiyo haki ya Mungu ya kuwa watu wenye haki mbele za Mungu. Hiyo ni kusema, tukiongea interchange Kiswahili na Kiingereza, meaning ya Kiswahili na Kiingereza ni kusema ya kwamba haki yetu ya kupokea inatokana na imani tuliyo nayo ndani ya Yesu Kristo. Unapokuja kuomba katika jina la Yesu, mwanzo kabisa ujue ya kwamba hauji kubembeleza Yesu akutendee. Una haki ya kupewa, una haki ya kupokea. Sababu ni Yesu alisema, chochote mtakachoomba katika jina langu Mungu atawapa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni furaha ya Mungu kukupea. It is the pleasure of God to give you what you need, ili ajitukuse kupitia mwana. Sababu ni Yesu alisema atakupea ili Mungu atukuzwe kupitia mwanawe. Kwa hivyo ni furaha ya Mungu saa ile tunaomba katika jina la Yesu, Mungu yuko tayari kutupea kile tunachohitaji. Nataka kugeuza mawazo yako katika jina la Yesu. Watu wengine wanakuja maombi wakiwa ni kama hawana uhakika wa position yao na Mungu. Position yako na Mungu, kwa Mungu imekuwa guaranteed na sacrifice ya Mungu. Listen, not your sacrifice. Sacrifice ya Mungu aliyotutolea sisi. Am I catching up with somebody? Yes, ni Mungu alitutolea sadaka yake in the person ya Yesu Kristo. Sio sisi tunamtolea Mungu dhabihu, yeye ndio alitutolea kwa haki yake yeye mwenyewe, kwa kupenda kwake yeye mwenyewe. Na sasa yeye ndio anasema chochote utakachoomba yeye. Sisi tulimuuliza tutakuwa vipi, lakini yeye mwenyewe ndiye aliambia mitume, chochote mtakachoomba katika jina langu mna haki ya kupokea, kwa sababu, haleluya, ya gharama Mungu aliyolipa. Nataka ujue katika hiyo righteousness, katika hiyo haki ulilipiwa gharama na Mungu ya wewe kuwa haki. Isaya 53 Na mstari wa 10. Isaya 53 na mstari wa 10. Inasema ilimpendeza Mungu kumtoa Yesu. Ninaiparaphrase tu, okay? Ama niisome kwanza. Lakini Bwana aliridhika kumchimbua. Maybe hata tutumie hiyo neno. Mungu alipomwachilia Yesu achimbuliwe na kwa mijeredi, Mungu aliridhika. To put na njia nyingine, alifurahia, alitosheleka. Maneno hayo yote yanafita hapo. Ilikuwa ni furaha ya Mungu. Ndiposa unaona Yesu akiwa msalabani analia laba laba la makisani, oh Bwana wangu, kwa nini unaniwacha? Mungu hakujibu, sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa Yesu ateseke kwa sababu yako ili upate haki. Kama ni hivyo, na ninajua ni hivyo, wandugu na wadada, una haki ya kupokea chochote unachokuja kuomba Mungu. Sababu gharama ambayo Mungu alilipa ili uwe na haki ya kuitwa mtoto wake ni kubwa sana. Biblia inasema Mungu aliridhika kumchimbua, amemhuzunisha, atakapomfanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Hallelujah. Isaya 53 inaongea juu ya Yesu, inaongea juu ya dhabihu la Mungu. Na wandugu na wadada, mstari huu wa 10 inatuonyesha ya kwamba Mungu aliridhika wakati alikuwa anamhuzunisha Yesu, anamchimbua Yesu, akamfanya kuwa nafsi yake kuwa dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu. Gharama iliyolipwa na Mungu ni kumwachilia Yesu achimbuliwe na wanadamu. Hiyo ndio ambayo imekufanya kuwa haki. Usitafute haki yako pahali pengine. Usitafute righteousness yako mahali pengine. Hapana, righteousness yako inapatikana katika mateso ya Yesu. Sababu one thing ambayo inatusumbua sisi waombezi, unapokuja mbele za Mungu, mawazo yako na mapepo wanajaribu kukuonyesha vile hauna haki ya kupokea. Inaanza kuonyesha kama ni mambo ni magumu sana, yale mambo umepitia ni impossible. Inaanza kukuonyesha kama ni kuna kitu unatakiwa kufanya. Na Warumi 8 mstari wa kwanza inasema hakuna kuhukumiwa kwa yeye aliye katika Yesu Kristo. Mstari wa 3 inasema Warumi 8, kile ambacho wewe haungeweza kulipa, sababu haungegharimika kwa dhambi zako, haungeweza kulipia dhambi zako. Biblia inasema mstari wa 3, kile ambacho sisi hatungeweza kukilipa. Hallelujah. Sababu sheria ilikuwa juu yetu, kwa sababu sisi tulikuwa watu dhaifu katika mwili. Look at that sentence. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliuhukumu dhambi katika mwili. Kile sisi tulishindwa kugharimikia, Mungu akatugharimikia. I don't know whether that's good Swahili. Yaani akalipa, akagharimika. Shikanisha hii na Isaya 53 mstari wa 10. Yeye mwenyewe akatoa ili tufanyike kuwa haki. Ndiposa sasa tunashikanisha hizo Warumi 3 mstari wa 22, ya kwamba kwa imani hiyo tulio nayo katika Yesu Kristo tumehesabiwa kuwa haki. Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Rudia tena, ni haki ya Mungu. It is the righteousness of God. Hallelujah. That comes through faith. It is through the righteousness of God that comes to us through faith in Jesus Christ to all who believe in him. Hallelujah. Kwa hivyo ndio nikasema hii point, through faith we are credited to be righteous. Kama Ibrahimu Alikreditiwa kuwa righteous kwa sababu alimwamini Mungu. Na sisi pia tunapomwamini Mungu tunakreditiwa kuwa righteous. Righteousness is a free gift from God. Warumi 4 na mstari wa 3. Righteousness, hiyo haki ni kipawa tunachopokea kutoka kwa Mungu. Maandiko yasemaje? Abraham alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki bila malipo. Wewe maombi yako yanajibiwa na Mungu kwa sababu ya haki uliyopokea kutoka kwa Mungu. Listen, tunapoongea mambo ya righteousness, watu wengi wana associate na utakatifu. Ni sawa. Na mimi niseme hivi, neema ya wokovu huwa inatutakasa ili kwamba tunapoenda mbele ya Mungu na maombi, kwa maombi rather, tunaingia kwa maombi tukiwa watu watakatifu. Sababu hatuwezi ingia mbele ya Mungu tukiwa watu wenye chafu. Mungu hawezi kutusikia tukiwa wenye dhambi. Can you catch up? Yeye hutusikia sababu we are righteous. Wewe uliyekuja hapa, mtetezi wako ni Mungu. Mungu anapenya, anapenya nyumbani, anapenya kazini, anapenya njiani zote. Anajua kila mtu aliyetumiwa na shetani, anajua plani za shetani. Leo katika madhabahu haya tunatangaza hukumu ya Bwana iko juu ya wote ambao ni kinyume na makusudi ya Bwana. In the mighty name of Jesus. Leo pokea haki yako. Wewe uliyeingia kwa maombi, pokea haki yako. Pokea haki yako. Bwana anakutetea. Bwana anakushughulikia. Bwana anakushughulikia. Hauwezi ingia maombi bure. Oh Bwana Mungu mwenye haki, wacha urelease haki yako kwa kila ndugu, kwa kila dada, katika jina la Yesu. Oh my God, my Father. Oh my God, my Father. Release. Release your justice. Release your justice. Release your justice. Rapaka rapo karobo rapalaba. Oh, I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Wewe umekuja maombi. Wewe umekuja maombi. Ujue haki ya Mungu inafanya kazi. Inafanya kazi. Inafanya kazi. Inafanya kazi. Haki ya Mungu. I release the prayer of faith. I release the prayer of faith in the mighty name of Jesus. I release the prayer of faith. Na iwe vile Mungu aliandika. Rapaka robo shalaba rebeka robo rapalaba. Maadui wako hawatasimama tena. Leo nawaambia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mipango waliopanga, mipango waliopanga, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anapenya, anaharibu ya karobo shalaba. Mipango yao, mipango yao, mipango yao, mipango yao. Tunakubaliana. Biblia inasema wawili ama watatu wakikubaliana, inua mikono yako wewe na mimi na wandugu na wadada wengine walio Mizpah. Tunakubaliana, tunakubaliana, haki ya Mungu itendeke, haki ya Mungu itendeke, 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 haki ya Mungu. Rapaka robo. Somebody somewhere, kuna kazi inafanyika, kuna kazi inafanyika. Walikukondem, walikuibia, walikunyang'anya, walikufukuza. In the mighty name of Jesus. Karapaka robo. Rebeka so. Kila pepo wanisikie, kila shetani anisikie, kila pepo anisikie. Rapaka raba yobolobo. Kila pepo anisikie. Kutoka kwenye madhabahu tuna release the righteousness of God na tuna release the justice of God in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako mahali mapepo wako wanajua, wanajua, wanajua tumepenya ulimwengu wa kiroho right now. Inua mikono yako. Oh yes, Mungu anajua pale umetoka.
Mungu anajua hata wale wako katika luninga ama wana watch program hii. Mungu anajua, anajua, anajua. Leo tunainua mikono kama njia ya kukubaliana katika jina la Yesu. Nyinyi mapepo na waamuru moja kwa moja, muondoke hiyo nyumba, muondoke huo mwili, muondoke in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Muondoke. Wachilia, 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 wachilia. Hiyo boma ni ya haki ya Mungu. Wachilia nyinyi mapepo leo, leo. Mfunge virago, mfunge virago. Ya kasokaraba. Wanaondoka, wanajua sauti ya kuamurisha. Yesu akasema nimewapea nguvu na uwezo. Rapakaraba. Tunatumia mamlaka na nguvu za Bwana kuharibu, kuharibu misingi ya shetani, misingi ya shetani. Rapalaba salabalaba shelemeleme. Rapakorabo raba salama. Somebody, penya ulimwengu wa kiroho, ona maono, mapepo, mapepo hayako tena. Haki ya Mungu imekusimamia. Ramalama shelemeleme antolobo salamalama. Rapakarobo. Rapalaba shelemeleme.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.